Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kidogo basi tufurahi. Kwetu sisi kama Konde Gang Family, hii ni moja kati ya hatua kubwa sana kwenye mahusiano yetu ya kibiashara pamoja na brands au na makampuni mbalimbali yanayotaka kupeleka ujumbe wao kwa jamii au kwa washabiki wetu. Kama alivyosema Harmonize kwamba sisi tunathamini sana support ambayo mmekuwa mkitoa kwa Harmonize kama msanii, lakini vile vile kwa Konde Gang as a family, kwa sababu hiyo support mnayoitoa ndicho kinachosababisha kampuni mbalimbali na wadau mbalimbali wanaotaka kutangaza bidhaa zao wanakuwa wanatuona na kuweza kushirikiana na sisi katika kuendorse biashara zao na wao kutuendorse sisi. Ningependa kusema kama management, kwa niaba ya wenzangu hapa, managers wenzangu hapa, ningependa kuwaalika, milango bado iko wazi, nafasi bado zipo za endorsements kwa brands mbalimbali, na tuendelee kushirikiana na sisi. Tunawaahidi kwamba kila tunaposhika brand yako, Harmonize akishika brand yako, basi it turns into gold. Hicho kitu tunawahakikishia, tunawakaribisha sana, tuwasiliane na sisi kwa management ili tuweze kushirikiana kwenye kupeleka message kwa jamii. Baada ya hapo basi, moja kwa moja nitamkaribisha Bwana Kalika ili aweze kusema machache. Sijajua kama Francisco atahitaji kuzungumza, lakini sio mbaya akiwasalimia. So Francisco, you're going to say at least a word of greeting, and then Kalika will continue to give a statement from your side. Kwa hivyo tamkaribisha basi aweze angalau kusalimia, alafu Kalika yeye ndio atasema kwa nini labda brand hii ya Yes imemwangalia Harmonize. Welcome.
Asante. Hello, hello, hello. Asante sana. Yeah, I will be very short because my Swahili is really poor for the moment, but hopefully with our partnership as well, it is going to implement and to improve. We are, as Mastermind, still a young company, but we are going to grow, and I think that with this partnership with Harmonize, with our new brand, Yes, we are in a good path, and it's a good start for us to show more our company here in Tanzania. For the rest, I am here in Tanzania since 7 years, and I think that we have finally found an artist that is going really to be a good partner for our company. Our company is growing, and in the future years, I think we are going to continue to have this partnership for other brands that we are going to put in the market. So nothing for all the other details. I'm going to pass the microphone to our branch in charge in Dar es Salaam, Mr. Kalika. And again, we are very honored and happy to start this work together. Thank you so much.
Asante sana. Habari sana za jioni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kifupi Mastermind Tobacco Tanzania Limited ni kampuni ya kizalendo ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa sigara kama nilivyosema hapo awali. Na hii Yes ni sigara yetu ya kizalendo ambayo yenye ubora wa hali ya juu sana ambao kwa mtaani tayari inapatikana na tumbaku yake ni original ya kutoka Urambo, Tabora, hapa hapa Tanzania. Kifupi tumeamua kujiunga na Konde Gang kwa sababu yeye ni premium, ni artist ambaye yuko juu. Kwa kuwa brand yetu sisi ipo juu, tukaona inafaa tupae naye, tuende naye pamoja. Kwa hiyo niwaombe ndugu waandishi wa habari tupasi hii message kwa watu mbalimbali kwamba safari imeanza. Safari hii sio ya matumaini, ni safari ya uhakika na Konde Gang. Asante sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru sana Brother Kalika. Nashukuru sana Brother Kalika kwa kuelezea that part ya HARMONIZE being premium, lakini vile vile kwa katika maongezi ya awali pamoja na ndugu zetu wa Yes, na sisi pia kwa upande wetu tuliweza kujifunza baadhi ya qualities au tabia fulani za brand ya Yes, na tukagundua kwamba Yes ni sigara ambayo imetengenezwa kwenye viwango vya juu sana in terms of quality. Sasa hapa vimekutana kwa sababu ya kazi za msanii HARMONIZE ni kazi zenye viwango vya hali ya juu, yani high quality, na ndugu zetu wa Yes wanazingatia sana viwango vya juu, high quality. Kwa hiyo ni premium, premium to premium and quality to quality. And yes for everybody. Nikisema yes, nasema for everybody. Yes?
Everybody.
Thank you very much. Sijajua kama Beauty has something to add, labda mawili matatu, alafu tuweze kuingia kwenye mchakato. Karibu.
Habari zenu.
Nzuri.
Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu mara kwa mara mmekuwa mkisapoti kazi zetu, lakini pia nafikiri mmekuwa mkifuatilia safari yetu kwa karibu sana kwa kila hatua ambayo HARMONIZE anapitia, basi mmekuwa mkitupa sapoti kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kwa niaba ya management ya Konde Music Worldwide tunawashukuru sana na tunafurahi kwa uwepo wenu hapa. Asante.
Kwa kabla tujaenda kwenye kipengele kinachofuata, kama sikosei kitakuwa ni kusaini mikataba, ningependa kuzungumza mawili matatu. Kwanza nashukuru kwa awamu nyingine, Yes, kwa hii partnership. Kama unavyojua, kwa experience yangu inaniambia kwamba sigara sio kitu ambacho unaweza kwenda kutangaza kwenye TV au radio. So ningependa kuliweka ili clear kwamba hapa tutangaze sigara, tunatangaza partnership baina ya Yes na Konde Music Worldwide, if I'm not mistake. So hii ni partnership ndio tunaitangaza kati ya Konde Music Worldwide na Mastermind katika bidhaa yao mpya. Yes, so nadhani nimeweka hilo clear, linaeleweka. So hii ni familia yetu, ndio maana tukasema kwamba tuna mgeni mwingine tunamtangaza katika familia yetu. So Yes ni part of our family. Lakini pia sambamba na hilo, ninaye na kelele na kutangaza vitu vingine ambavyo viko tayari. Okay, anyway, tarehe 22 ya mwezi huu tunamrudisha nyumbani Ibra. Tufanya Chinga Day nyumbani uwanja wa Nangwanda sijaona. So tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, homecoming, Ibra anarudi nyumbani pale Nangwanda sijaona. Vingine tutawatangazia, lakini as usual kama tulivyofanya juzi Dodoma, tunachoenda kufanya kule, yani tunataka uwanja wa sold out mpaka watu wakose pa kusimama, kwa sababu Ibra is ready and yuko tayari kuwapa music. And my new song, by the way, tunaachia leo, lakini pia Ibra double release next week anaachia ngoma mbili, so you guys just be ready. Nataka niwafikishia ndugu zangu wa Mtwara na maeneo ya jirani, muwe tayari. Nimrudishie mic Bwana Jembe hapa, ikimpendeza aendelee. Mimi ni mbea tu mdogo mdogo.
Asante kwa sababu sasa umeingiza huo umbea, naomba basi Mchopa atuongezee kidogo tu angalau hints za vinyamanyama, kwa sababu ametupa skeleton. Manager Mchopa aweze kuongeza details kidogo za kuhusiana na Chinga Day. Karibu.
Kiukweli leo hatutozungumzia sana kuhusiana na Chinga Day, lakini mimi niwaambie kwamba waandishi wote ambao wamefika hapa, natoa ofa kwa waandishi wote, tutasafiri pamoja kuelekea Mtwara tarehe 22. Karibuni sana.
Asante. Basi baada ya hapo nadhani zoezi linalofuata tutashuhudia usainishaji wa mikataba ili ifanyike ikiwa ni kama symbolic kwa ajili ya habari hii, lakini baada ya hapo tutapokea maswali na kuweza kufunga session yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tutaendelea. Beauty, naomba tusaidie kuongoza hili zoezi ili waweze kusign wakabidhiane mikataba, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine za kupata maswali matatu kutoka kwa wanahabari, alafu tutafunga session yetu kwa siku ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.